Naitwa Dr. Fabian Mahundu kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.
Title yako pale ni nani?
Mimi ni Senior Admission Officer, afisa udahili mwandamizi. Nilikuwa nazungumzia na kuasa vijana wetu ambao wanataka kujiunga na vyuo vikuu vya India kuhakikisha kwamba kabla hawajaenda wanawasiliana na tume ili kujua vyuo hivyo ambavyo wanaenda kusoma vimesajiliwa. Lakini pia nilikuwa natoa msisitizo, kuna mfumo wetu wa elimu wa ndani ambao ili mtu ajiunge na chuo kikuu lazima awe na pointi 4 au grade D2. Kwa hiyo nilikuwa na waasa pia hawa wenzetu wahakikishe kwamba hawa vijana kama wanapenda kujiunga kwenye vyuo wajitahidi kutafsiri zile alama zetu katika mfumo wao ili wanapomaliza vyuo kule wakirudi huku waweze kukubalika katika ajira. Na sasa hivi tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo isije wakaenda kule wameenda na E2, wenzetu wanapokea E2, lakini wakirudi kule wakija huku E tulishaifuta. E hatuihesabu katika kuingilia chuo kikuu. Kwa hiyo tunaanzia D2 na kuendelea. Na ndio maana nikatoa hiyo ari kwamba wahakikishe wanawachukua wale wenye D2 au 4.0 na kuendelea ili wakasome kwenye vyuo vyao. Changamoto zinaweza kuwepo siku za nyuma, lakini baada ya hii mifumo inabadilika kila inapobidi. Tulikuwa na E2 walikuwa wanajiunga na vyuo vyetu, kwa hiyo haikuwa tatizo. Lakini sasa mfumo umebadilika, tunasema ni D2 au 4.0. Kwa hiyo sisi kusimamia ni kwamba mwanafunzi ambaye anaenda India, tumesema hapa kwamba aweze kuja kwetu tumshauri na kumwambia kwamba ili ukajiunge kule lazima uwe na D2 au 4.0. Sasa kama ataamua mwenyewe kwenda kwa sababu anaenda kujisomesha, atakaporudi akapata shida, hiyo sasa inakuwa tatizo la kwake, sio la tume. Lakini hiyo huduma ni bure, anakuja tunamwangalizia kile chuo anachotaka kujiunga kama kimeandikishwa au kinatambulika, tunaangalia sifa zake, tunamwambia unaweza kwenda kusoma, ili akirudi asihangaike au asipate shida kwenye ajira.
Mimi kama Mtanzania, lakini kama kampuni kubwa ya wanafunzi wanaosoma nje ya nchi, wito wangu ambao ninachoweza kuwaeleza wazazi ni kwamba hii ni fursa, na ni fursa ambayo kwa kawaida nchi sisi zinazoendelea wakati mwingine hatuzipati. Lakini leo tumepata ubalozi wa India Tanzania kutuita ubalozini na kuonyesha bidhaa mbalimbali katika hizi university zao. Kikubwa ambacho nafikiria Watanzania wakisome hapa ni kimoja. Tusiende kusoma vitu ambavyo hata university zetu humu ndani hivi vitu viko free na havina tatizo. Tukimbilie nje kuhakikisha kitu gani ni high demand kwenye nchi ambacho vijana watakaporudi basi watakuja kuwa ni tija na furaha katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu, hasa kwenye upande wa medical causes. Wahindi ndio the leading in the world. Kwa nini tusiende kuchukua kwao? Leo Wahindi wanatumia medical tourism kuwa ni source ya income ya taifa. Basi ni kwa sababu wana wataalamu ambao wamesoma kwenye university bora, wana knowledge hizo, ndio maana taifa lina wa recognize ama dunia ina wa recognize. Sasa vijana wa Kitanzania hasa hawa ambao wamemaliza kidato cha sita ama cha nne ama wamemaliza vyuo ama wao tayari wamo makazini, waje wachukue hizi fursa, twende India tukachukue technology walionayo. Nina imani kwa miaka 5, 10, 20 ijayo tutakapokuwa sisi kama Watanzania tuna wataalamu wa radiology wa kutosha, tuna cardiovascular wa kutosha, tuna other department ambazo taifa ama bara la Afrika lina struggle. Iko siku wa Kenya hawatakwenda India kwenye matibabu, lakini watakuja Tanzania kutibiwa. Wa Rwanda, Waganda, wa South Africa watakuja Tanzania, kwa Tanzania iwe ni center ya knowledge ambako watu watakuja badala kwenda mataifa yaliyokuwa sana, basi watakuja kwetu. Lakini not only that, kwenye viwanda, kwenye upande wa viwanda, yes, technology inaonekana tunao ndogo kwa wakati huu, lakini twende tukaichukue kwao, ambao wao sasa hivi ndio the leading country duniani katika ukuaji wa haraka wa viwanda. Maana yake kuna mambo mengi wa Tanzania tunaweza kuyachukua kutoka kwao. Sasa sio kuyachukua kwa theory, ni vijana wetu kwa wingi kukimbia na kwenda kuchukua technology tena kwa bei rahisi, na humo humo kuna pati za scholarship, ili siku moja tuendelee kuangalia sasa na taifa letu, kwa sababu linaendelea kutengeneza mazingira ambao ni mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Basi wawekezaji wanapoendelea kuwa encourage kuja kuwekeza nchini, wakutane na rasilimali watu Ambayo ina fit in hiyo demand ya au wanafunzi inaowahitaji. Otherwise viwanda tutavipata, wata invest a lot of investor kwa sababu mazingira yamekwisha andaliwa, lakini tutakuwa hatuna vijana walio competent kufanya katika viwanda hivyo. Na kesho na kesho kutwa soko la ajira Afrika Mashariki likisha kuwa wazi, wenzetu kutoka Afrika Mashariki watakimbilia kwetu kwa sababu viwanda sasa tutakuwa navyo vingi, lakini expatriate kutoka nje wataendelea kuja. Sasa siku wanakuja wakakuta na sisi wa Tanzania tuna knowledge ya kutosha kutoka huko huko nje. Mimi na imani tunaweza tukasonga na kuendesha viwanda vyetu vizuri sana. Swala la scholarship, I'm very happy and very appreciated kwa ubalozi kutoa scholarship 25, lakini as I know na kwa knowledge nilionayo katika uwakala kwa miaka 11 na kufanya kazi na India kwa miaka 10 sasa, Wahindi wana scholarship zaidi ya 5000, lakini sisi wa Tanzania tumepewa 25. Tutumieje fursa hii ya mwaka kesho balozi wa India afikishe scholarship 100, baada ya mwaka miwili mitatu afikishe 200, afikishe 300? Ni kwa sababu ya sisi wa Tanzania tukionyesha utayari na demand katika hili. Hivyo vijana wa Kitanzania ambao wamepewa hizi scholarship na wamekabidhiwa hapa, basi wakaiwakilisha nchi kwa maana ya kwamba wanaenda kizalendo na sio kwamba wao ni bora zaidi ya Watanzania wengine ambao hawajapata. Wao ni miongoni mwa wale wawakilishi kutoka kwenye taifa letu, wakaonyeshe nidhamu njema, wakasome, waingie darasani, wawe monitored. Na mimi kama Global Education Link nitatumia nafasi yangu kuwa monitor, kurudisha taarifa balozi ya India, kurudisha taarifa tume ya vyuo vikuu na wizara husika kwamba hawa tuliowapeleka wanafanya vizuri na wanatuwakilisha vizuri. Mimi nadhani tu nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wanafunzi ambao bado hawajafika hapa, wazazi waendelee kufika. Tutafunga saa 11 jioni na kesho tutakuwepo mpaka saa 11 jioni. Admission zinatolewa on spot na kila university ina scholarship humu ndani. Karibuni sana.